Naomba niongee na mashoga zangu mie ambao tuna harakati za kupunguza vitambi.
Tuambie. Ehe. Eh.
Ndio.
Mimi nilikutana na hiyo dawa mtandaoni. Kwanza ipo kama nani, unajua mavi ya tembo.
Ehe.
Kuna dawa fulani za mbu za zamani zilikuwa za mviringo, tulikuwa tunazichoma zile kwa ajili ya kuulia mbu.
Zile, yes, zile za mviringo zile. Yes.
Mm.
Basi ndio hizo dawa zipo kama hayo mavi ya tembo hayo. Nikapewa dozi shoga yangu, nimeona mazoezi mimi muda, ngoja nichukue hii nifanye nini, nataka matokeo nipate faster faster.
Na wewe unataka matokeo ya haraka. Ndio.
Maana pale wamenicholea huyo mwenye nani kiuno kiko
Kiuno cha
Wacha
juu,
nyigu hiki hapa.
ukahamasika.
wamechora before ndi kimedondoka kile kitabu, ile tumbo la kuanguka, alafu baada ya kutumia wakaeka after.
Kitambi. Eh. Flat tummy, eh?
Wewe.
Nikatamani shoga, nikapiga nambari za simu zile, nikaletewa shoga yangu dawa mpaka hapa ofisini.
Ndio. Dawa hiyo.
Mhm.
Nikapewa vichupa hivyo viwili vimewekwa pills, yani vidonge vyake kama vidonge vya kumeza vile kutibu kichwa na nini,
Viwili.
Eh.
ndio zinavyofanana. Nikaambiwa kunywa usiku tu vidonge viwili kwa muda wa miezi hiyo,
Miwili.
Miwili.
yani una mhariro kwa kwenda mbele. Na mhariro wenyewe make sure unaanza mapema ili ukate mapema, manake vikianza
Heavy. Ndio
Ni non-stop.
8 hours.
umefungulia.
8.
Oh, mchezo 8 hours.
Ah, huwa
Shoga nikachukua siku ya kwanza.
We, na mhariro mtu akiharira simaji pia anakuwa na nanili.
eh.
Shoga siku ya kwanza nikameza shoga zangu. Bwana mhariro ukaanza. Shoga nilimeza saa 12, mambo
Jioni.
Jioni.
yakaanza saa 2. Kumbe ilitakiwa nimeze kuanzia, kwa sababu after 2 hours. Kwa hiyo ilitakiwa nimeze labda kwenye saa 8 hivi. Umeelewa eh? Ili itakuja kukata labda itakata saa 4.
Ili jambo lianze saa 10. Ndio.
Shoga mimi nikaanza saa 12. Shoga imefika saa 2 ndo tumbo likaanza kukoroga.
Mhm.
Ule mkorogo unaenda kama radi, unasikia kama radi.
Ehe.
Sema kweli.
Nikasema stand by. Yaani hizi ni ishara kwamba stand.
Ukasema yes. Hii dawa
Na bahati nzuri ulikuwa nyumbani.
Nilikuwa nyumbani, sasa aliniambia mambo yafanye ukiwa nyumbani.
Mhm.
Shoga nilipofungulia mama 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 mpaka saa 10 shoga.
saa 10 alfajiri.
Saa 10 alfajiri nyonyo, mhariro haukati. Upo nyonyo, mhariro haukati. Alafu nilienda shoga siku ya kwanza nikanywa, siku ya pili, ya tatu, siku ya nne shoga yangu nimeenda chooni mhariro shoga. Nilitamba. Unajua kutambaa? Umekaa nakwambia vyoo vyetu tena. Si unajua kuna vya kukaa na vya kuchuchuma.
Chuchumaa.
Sasa vya kuchuchuma. Shoga nilipigwa kwenye, unajua kama mpigwa virungu kwenye miguu.
Umetepeta, umetepeta.
Ndembe ndembe, kwa sababu kinachotoka ikawa sio mhariro tena.
Ndio.
Ule mhariro ukakata, vikawa vitu fulani kama nani.
Wewe.
Sasa msikilizaji usijisikie vibaya nikisema hivi.
Kama mlenda mlenda.
Unajua ule mrenda mrenda afu kama wanjano njano shoga. Unatoka kidogo ndo unadondoka.
Mtume Arabi. Mama. Asa kumilo nasema
Huku tumbo
Nyeupe.
huku kumilo kuliko wako wake moto.
linaguruma. We kuna waka moto shoga yangu, kuna futa kama mpaka pilipili shoga.
Mama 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 mama.
Yaani nikaanza kulia.
Tami basi niagieni.
Nikaanza kulia. Hapo sio hiyo naishi mwenyewe. Nikaanza
Maskini. Mama yangu
Kisalani.
natembea, natembea, nakwambia natambaa sijiwezi.
maskini we.
Alafu sasa vinazidi kutoka. Ilibidi nichukue sasa nani nivae.
Pedi. Sasa wangu tulikuwa
Sina nguvu. We nilikoma. Sasa hicho kitabu chenyewe kimeisha.
yale yale alosema dokta.
Kitambi hata kijaisha.
Unajua wewe dada ulikuwa unafanya mchezo wa hatari.
Mimi nakwambiaje? Basi Samsoni. Siku ya kwanza kwanza unaona kama kweli kitabu kimeisha. Samsoni akaniambia, vipi dadangu? Mbona unaona kama kitabu kinaisha? Niletee na mie. Nikaona nikimletea sasa atashindwa ile hii TV saa 1. Hawezi kuisoma, asingeisoma. Shoga, kwanza siku ya kwanza nilipokunywa vitu vikawa vinatoka vyeusi vyeusi, basi hapo mimi ndio oya oya kitambi
Yes, unasema ndio.
Sumu hiyo unafurahia eh.
kinaisha nini? Lo, nimekoma.
Pole.
Jamani tuzingatieni ushauri wa wataalamu. We,
Unajimezea tu mwenyewe unaona kadambu, afu unajitia moyo, si natural hivi havina madhara. We, mimi siku nne tambi lenyewe alikuisha.
mbona tambi?
Likawepo pale pale. Maana tambi dambi alikuisha.
Ai.
Ah we, sasa hivi sitaki hata kuwasikia.
Lakini maana nashindwa hata kukupa pole maana si ulishapoa.
Maana kilichofuata sasa hapo ni stress, sije utumbo ukatoboka yani.
Ukasema mama yangu we.
Nawaza mimi jamani, mimi kama ndo utumbo umetoboka mimi nafanyaje? Yaani nimekoma jamani, msinywe haya madawa ya kutafuta kuharisha ili kupungua. Fanyeni mazoezi, kuleni healthy, utapata afya nzuri tu ya mwili wako na kitambi kitaacha.
Na sisi tukushukuru, umenena vyema. Yaani umemaliza.
Kwa kweli nimenena ni kamara.
Pole sana.